Nataka nikufundishe siku ya Jumapili ya kibibilia, kwamba hiyo tunayoita Jumapili kibibilia ikoje. Na kwa sababu sisi ni Waswahili, nitakufundisha kwa mlongo huo kwamba uombe nini Jumapili ili tuende sawa. Alafu turudi kuiangalia Jumapili kibiblia ni ipi. Now, kibiblia Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, sio ya saba. Siku ya kwanza ya juma. Maandiko yanaitaja kama siku ya kwanza ya juma. Watu wote bila kupinga tunafahamu Yesu Kristo alifufuka Jumapili. Lakini Yesu alipofufuka Jumapili, kibiblia ile Jumapili inaitwa ni siku ya kwanza ya juma, which means leo ndo tunahesabu moja, ambapo leo watu wengine wanakuambia weekend. Kibiblia hii sio weekend, hii ni week start. Sasa you can see inatofautiana kulingana na uko wapi, lakini mimi nataka nifundishe kibiblia. Amnisikie. Halo, naongea na watu hapa. Kibiblia. Kwa hiyo elewa kwanza kibiblia. Tunapotamka Jumapili kibiblia ni siku ya kwanza. Andika hilo. Yaani leo ndo tumeanza wiki. Kwa Waswahili leo ndo wanajirusha, ndo mwisho wa wiki. Kibiblia ndo tunahesabu 1. Na ndio maana Yesu asingefufuka siku nyingine, alifufuka siku 1. Yaani alipofufuka tukaanza kuhesabu moja. Kwa hiyo kibiblia leo ni siku ya kwanza. Ukienda kwenye kitabu kile cha Mathayo 27 28, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Neno juma maana yake wiki. Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Ni siku gani? Ilipambazuka alfajiri siku gani? Kwa hiyo kwenye Biblia utakuta kitu kinaitwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sio Alhamisi. Hakuna maneno kama hayo kwenye Biblia. Ila Biblia inatumia neno siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ambao kwetu huku inaenda Jumapili hiyo siku ya kwanza. Kwa sababu wote duniani nzima tunajua Jesus alifufuka siku ya Jumapili. Sasa Jumapili inatamkwaje? Utaipata ni siku ya kwanza. Kwa hiyo tunapohesabu 1 maana yake ni leo, ambapo huko duniani leo tunamalizia juma, lakini kibiblia ndo tumeanza. Maandiko yanaendelea kusema, walienda kutazama kaburi, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Sasa utakuta neno Jumapili, utakuta neno Sunday, hata Biblia ya Kiingereza nimeona baadhi ya versions zinalazimisha kusema Sunday, lakini issue ni kwamba ni siku ya kwanza, the first day of the week, ndio Yesu akafufuka. Now, jambo la kwanza la kuombea kwa leo, siku ya Jumapili, haijalishi unaliomba alfajiri, haijalishi unaliomba mchana, lakini nataka nikufundishe mambo ambayo unatakiwa uyaombee siku ya kwanza ya juma, ambao ni muhimu sana kwa Kristo, ambayo ukienda katika kitabu cha Korinto, maandiko yanasema mtakapokusanyika siku ya kwanza ya juma. Nafikiri hapa andiko kama hilo Jumapili. Kwa hiyo hata tunaona makusanyiko yalianza kukusanyika siku ya kwanza ya juma. Na why? Kwa nini walikusanyika siku ya kwanza? Kwa sababu walienda kwenye ile siku ambayo Bwana Yesu alifufuka. Kwa hiyo mtu yote asikuhukumu kwamba unakusanyika siku ya ngapi? Ya kwanza. Sisi hatukusanyiki siku ya saba. Ingekuwa saba ndo muhimu, Yesu angefufuka siku ya saba. Yesu alifufuka siku ya kwanza, na sisi tuko hapa kwa sababu ya ufufuo. Na kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya ufufuo wa Yesu, tunakutanika ile siku ya ufufuo. Hawanisikia watu. Maandiko yanasema katika Korinto, angalia kabla tujaenda kwenye Marko, siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma. Huyu ni Mtume Paulo. Maana kuna Wakristo wengi hawajui hata kujidefend kimaandiko kwa nini wanakusanyika Jumapili, ambao sisi ni siku ya kwanza, ambao kwa Waswahili ni siku ya pili. Unaona mambo yanavyoenda. Jumapili. Yaani kwa Waswahili Jumapili ni siku ya pili, lakini siku ya kwanza, na sijajua kwa nini mtu alitafsiri hivyo. Kwa hiyo kwa Kiswahili Jumamosi ndo tunasema moja. Lakini kibiblia Jumamosi ni siku ya saba. Siku ya saba. Kwa hiyo wale wa Sabato wanaosema Jumamosi ni saba wako sahihi. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapa nitakapokuja. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu. Maana hao watu walikuwa wanakusanyika siku ya kwanza ya juma. Anza mstari wa kwanza. Kwa habari ya changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Haya ni makanisa. Wafanye lini sasa? Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake. Which means mnakutanika siku ya kwanza ya juma kama sisi leo hii. Leo ni siku ya ngapi ya juma kibiblia? Nauliza, leo ni siku ya ngapi ya juma?
Ya kwanza.
Now tuje sasa, niombee nini? Namba moja ambayo ndio leo. Niombee nini siku ya kwanza ya juma? Omba ufufuo. Omba roho ya ufufuo. Neno moja au neno siku ya kwanza. Neno kwanza maana yake ni to start. Nikisema moja maana yake kwanza. Neno moja ni kuanza. Neno kwanza maana yake ni to renew au kufanya upya, kuuisha. Ndio maana Yesu alifufuka siku ya kwanza. Marko 16. Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena, Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, ambayo ndo leo, wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayevingirisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Inua mkono kabla sijaendelea. Kila jiwe linaviringishwa siku ya kwanza ya juma leo. Listen, kwa nini jiwe linaviringishwa? Kwa sababu neno kwanza inatakiwa tuanze safari. Halo? Kuna safari Mungu anakupa kuanzia Jumapili, siku ya kwanza ya juma, lakini lazima litoke jiwe hata kama ni kubwa mno. Kwa siku ya kwanza ya juma, haijalishi kuna jiwe gani kubwa, Mungu wangu, haijalishi kuna jiwe gani kubwa. Na nafurahi kwamba aliweka siku ya kazi ianze juma ngapi? Jumatatu. Ili sisi Jumapili siku ya kwanza tutoe mawe. Alo, nakwambia utaianza wiki yao, kwa sababu sisi tunaanza leo. Wao wanaanza kesho, sisi tunaanza leo. Kila jiwe, kila jiwe, kila jiwe linaviringishwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana unapokutanika Jumapili ni siku ambayo lazima pawepo na kitu kinachoitwa kutoa nini? Jiwe. Na utaendelea kusoma kabla tuanze kuomba. Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Na akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, aliyesulubiwa. Masikiza neno, aliyesulubiwa, alafu baadaye akafanya jakazikwa. Watu wataanza kukutafuta baada ya siku ya leo. Yule aliyekuwa anateswa, yule aliyepigwa, yule aliyeachika, watakuta kuna mambo mapya kabisa, maana lile jiwe limeviringishwa. Alafu jiwe la namna gani? Kubwa. Nataka nijue mtu aliyekuja Jumapili hapa ana mambo yaliyomnyanyasa ndani ya moyo wake, ndani ya maisha yake. Jumapili hii, amnisikie, Jumapili hii tuiongee kibiblia, siku ya kwanza, siku ya kwanza. Listen, haijalishi historia ya jana.
Oh yes.
Unaendaje siku ya kwanza kumtafuta mtu aliyefukuzwa kazi jana? Ukija hapa tunasahau haya mambo. Hawajapata revelation. Unapokuja siku ya kwanza ya juma, wewe sio yule aliyefukuzwa kazi, wewe sio yule aliyetelekezwa, wewe sio yule aliyelazwa, wewe sio yule aliyelaaniwa, wewe sio yule mwenye madeni. Tunakuja kuanza. Piga kelele, nimekuja kuanza. Sema tena kwa nguvu, nimekuja kuanza siku ya kwanza ya juma. So namba moja nimesema Jumapili ni siku ya nini? Ya ufufuo. Jumapili. Naye akawaambia, msistaajabu mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Yaani wale walienda na mentality aliyesulubiwa. Ngoja mtu akuone baada ya ibada ya leo. Hey, hey. Pande huu mmekaa vizuri, mko wachache lakini mko vizuri. Mnamtafuta nani? Aliyefanyaje? Ongeza maneno, aliyeachika. Ongeza maneno mengine. Aliyedhulumiwa, anayedaiwa, yule aliyechekwa, yule aliyekuwa mgonjwa. Ndio maana baada ya ibada ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, huruhusiwi kwenda na ugonjwa, huruhusiwi kwenda na matatizo, huruhusiwi kurudi nayo. Jiwe kubwa mno liviringishwe mbali kwa jina la Yesu. Angalia watu wanaenda kaburi na mentality gani? Kumwangalia nani? Watu watakuona watoka ibadani, wanafikiri yule aliyefanyiwa hivi, yule wa hivi, malizia, yule wa, malizia kitu kingine, yule. Watu wanakuangaliaje wewe? Malizia huo. Yule, Asiye na kazi, yule maskini, yule. Lakini wakija sasa hiyo siku, wakianza kuchunguza vizuri, wanaangalia mbona kaburini hayumo, mbona kwenye hili kundi hayumo. Siku ya kwanza umeanza safari. Nataka uwe unajua kwamba Jumapili, kila Sunday ikiingia, ombe asante Bwana Yesu. Hii ni siku ya Jumapili ambayo kibiblia ni siku ya kwanza. Ninaanza upya, ninaanza moja, ninaanza upya, ninaanza upya. Jiwe linaondoka, jiwe linaondoka, nafufuka, natoka kaburini. Somebody shout hallelujah. That's the meaning of Sunday ambayo kwetu kibiblia the first day of the week. Na endelea kusoma andiko hili. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Patazameni mahali walipo. Jamani, Jumapili ni siku ambayo watu wakikutazama, kuna watu mahali walipokuwekaga. Mwelewi. Kuna level watu walishakuwekaga. Jumapili, baada ya Jumapili hautakuwa level hiyo. Hawatakukuta. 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 Ulishaandika. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. So siku hii ya ufufuko, siku hii ya ufufuko, kila Jumapili ikifika unatakiwa kupokea anointing ya kufufuka na kuwatangulia waliokutangulia. Pia sema awatangulia kwenda wapi? Imagine anatangulia watu gani ambao hawakuwa kaburini? Kuna watu hawako kwenye kaburi uliloko, lakini ukitoka, ongeza point, ukitoka lazima ufanyeje? Uwatangulie. Yesu alikuwa kaburini mwenyewe, alipotoka sasa akamwambia, hey, mimi nishawatangulia kwenda wapi? Mimi nishawatangulia kwenda Uingereza. Wewe unataka kwenda wapi? Yeye aliamua kwenda Galilaya. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda kwenye cheo gani? So unapokuwa ndani ya kaburi lolote lile, iwe la magonjwa, ukitoka unawatangulia wenzio. Iwe ni utasa, ukitoka unawatangulia wenzio. Waliokutangulia unawatangulia wewe. Jambo la kwanza la kuombea katika ufufuko, Jumapili, ausombe kiolela, kuna mambo ya kuombea ili ufufuke. Now Jumapili, make sure unakuwa na anointing oil. Maana akasema walipoamka alfajiri wakaenda kumpaka mafuta na kumpaka. Kwa nini kumpaka weteli? Make sure unakuwa na anointing oil. So unapoomba zingatia mambo yafuatayo. Mambo ya kuzingatia unapoomba siku ya kwanza ya juma. Make sure una anointing oil ya kwako. Hata kama ni mafuta yoyote, just ukishawekea imani ni anointing oil, inakuwa anointing oil. Kwa sababu siku ya Jumapili ni siku sasa unakaribia kuanza. Unakaribia ku break out. You need oil. Maandiko yanasema wakaamka wale asubuhi, wale wanawake wakiwa na manukato, mafuta. Yale manukato waliokuwa nayo mafuta, ambao ukifuatilia manukato yanayozungumzwa hapa ni yanaitwa marham. Neno marham maana yake ni manukato ambayo Yesu Kristo alipoenda kumpaka hawakuweza kumpaka. Niulize why? Maandiko yanasema alikuwa amekwisha kupakwa mafuta na yule mwanamke mwingine. Na walimuuliza Yesu, kwa nini mwanamke anaharibu mafuta yote kwa ajili ya mwili wako? Akasema ananiandaa kwa ajili ya maziko. So walipoenda kumwekea mafuta, yeye alikuwa nayo ambayo aliwekewa previously na yule mama. So yaliwekwa ili afufuke. Yale mafuta ndio yalimwandaa Yesu kufufuka. Unapopaka mafuta unaingia kwenye maombi Jumapili, yanakuandaa kufufuka, yanakuandaa kaburi likuachie, yanakuandaa jiwe kubwa likuachie. So kuna mwanamke yuko kumpaka mafuta, tunaja kusoma maandiko mnaelewa. Maandiko yanasema alimpaka mafuta, akamuuliza Yesu, kwa nini anakupaka mafuta yote? Akasema, je, hamjui ananiandaa kwa ajili ya nini? Ya maziko yao. Sasa hao wanakumbuka, watu kampake mafuta, anasema no, nishapakwa. So on Sunday paka mafuta. Na nakushauri yapake usiku wa Jumapili. Unaweza kuyapaka usiku wa Jumapili usiku, alafu unapoamka ukaanza kuomba unatoka. Hiyo ni la kwanza. Jambo la kuzingatia Jumapili jingine, unapoomba kwa ajili ya ufufuko, omba jiwe litolewe. No, before jiwe, omba tetemeko. Pray, patokea tetemeko. Tetemesha maadui.
Don't just pray, naomba ufufuko. No, ufufuko na process. Number 1, mafuta. Number 2, omba tetemeko. Kwa nini? Baadhi ya maandiko yanasema siku ile Jumapili kaja tetemeko likatetemesha makaburi, yanasema makaburi yakafunuka. Biblia inasema ikaja tetemeko likapasua makaburi. Kwa on Sunday unatakiwa uwe busy. Sunday sio siku ya kwenda kula bata. Unatakiwa kuwa busy kutetemesha. Maana kuna mahali pengi unawezekana umekuwekea makaburi. Lakini jambo la tatu tuzingatie, omba malaika wa kuviringirisha jiwe. Pray kwamba on this Sunday, Yesu mwenyewe alihitaji malaika avingirishe jiwe. Wewe nani? Omba malaika wa kuvingirisha jiwe. So unaweza kuona pale kulikuwa na mafuta, kulikuwa na nguvu ya tetemeko, akaja malaika. Tena Biblia inasema wakamkuta kijana amekalia, wakafikiri ni kijana, alikuwa ni malaika. Haya ndio mambo nataka tuombe. Na usimame. Chukua mafuta yako. Chukua oil. Na make sure kanisani hapa kila mtu uwe na anointing oil yako, Lion of Judah. Weka mafuta mkononi. Weka ya kutosha kama ni ya kwako. Weka ya kutosha. Kama ni ya kuazima, rizika na ulichopewa. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ulifufuka siku ya kwanza ya juma. Ongea. Ulifufuka siku ya kwanza ya juma. Kila ninapoingia Jumapili, ambayo ndio siku ya kwanza ya juma kibiblia, nakumbuka ufufuko wako. Walitoka wanawake asubuhi, Mariam Magdalene na Salome na wengine, ili wakupake mafuta, lakini hawakuweza kupaka mafuta. Walikuta tayari umefufuka. Kwa mafuta gani ulifufuka Bwana? Maandiko yanaeleza kabla kuzikwa kwako kuna mwanamke alipasua kibweta cha marhamu, yaani kibweta cha manukato, akakupaka mafuta kichwani na miguuni. Yale mafuta ndiyo yalikusaidia kufufuka. Na paka mafuta haya kwa imani, kwa kiwakilisha Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Napopaka mafuta kwa imani, napopaka mafuta kwa imani, ninaomba ufufuko leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufufuko wa akili yangu, ufufuko wa ufahamu wangu, ufufuko wa maisha yangu ya kiroho, ufufuko wa kiuchumi, ufufuko wa afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kichwani like this, kwa nguvu tena. Sema mafuta haya, mafuta haya, natangaza kufufuka kwa maisha yangu kwa ujumla, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Somebody pray, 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 pray. Masakatarabadia basi. Leketelebahatada. Confess it, confess it. Ani mafuta ya ufufuko. Yes.
Yes, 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 yes. Tangaza kufufuka, tangaza, tangaza. Tangaza, tangaza, tangaza. Yesu naye aliandaliwa upako mafuta, na wewe leo unaye mafuta. Siku hii ya ufufuo ni siku ya ufufuo, siku ya kwanza.
Yes.
Tamka, tamka, tamka kwa mafuta haya.
Yes.
Na tamka ufufuo, na tamka ufufuo, tamka ufufuo, tamka ufufuo, na tamka ufufuo.
Haya basakata. Kila aliyokufa, kila aliyokufa, tangaza ufufuko.
Fahamu wangu, akili yangu, na tamka ufufuo. Kila kilichokufa, na tamka ufufuo.
Sharababababa mama.
Kila mawazo ya kibiashara yaliyokufa, natamka ufufuo.
Parabasokoto. Yes, asubuhi ya leo tangaza ufufuko.
Kila mawazo ya maendeleo yaliyokufa, natamka ufufuo.
Yes. Pa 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 pa.
Mafuta haya ambayo nimeweka kichwani mwangu kwa jina la Yesu, kupitia mafuta haya, ila nguvu iliyo kwenye mafuta haya, natamka ufufuo, nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo, ufahamu wangu, akili yangu, kila kilichokufa, kila mawazo ya maendeleo yaliyokufa, yaliyozikwa, natamka ufufuo leo, natamka ufufuo leo, natamka ufufuo leo.
Yes. Yes. Karabasakatarabadia. Reba baba sakatarabado. Reba sokotoro bradosa. Yaba sakatarabradosa. Yeba sokatarabradosekete.
Sehemu iliyokufa, sehemu iliyopotea, kwa jina la Yesu, hiyo sehemu iliyokufa ikazikwa, ikapotea.
In Jesus' name.
Amen.
Nasema in Jesus' name.
Amen.
Na weka mikono yako pamoja mafuta. Nataka kuweka mikono yako pamoja. Tunaenda kwenye jambo la pili, kwenye ufufuko. Ita tetemeko pale. Au nisikii? Ita tetemeko. Kila jiwe zito. Watu wenye matatizo wananielewa. Wewe sasa na shida, endelea kutonielewa. Kila mahali ambapo unaona ni jiwe zito limekukandamiza hivi. Nao tetemeko likija, Biblia inasema lilikuja tetemeko kubwa kutoka mbinguni, malaika akaleta tetemeko. Jiwe kubwa likafanyaje? Likabilingika mbali. Tunataka kuvingirisha jiwe.
Yes.
Nikikuhesabia 7 unapiga makofi na kuita nguvu ya ufufuo kwa njia ya tetemeko. Yaani ufanye maombi ya tetemeko. 1 2 3 4 5 6 7. Pray.
Ita, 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 tetemeko, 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 earthquake. Akahalakoto. Raboska ya panta kaharia. Weka makofi moja, ita tetemeko. Mahali pale palipo siku Yesu. Wakaweka jiwe, wakaweka jiwe. Sasa unaomba tetemeko, lije, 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 kutetemesha, kuleta mtikisiko, kuleta mtikisiko, kuleta mtikisiko, kuleta mtikisiko. Ile nguvu ya tetemeko ije, ita, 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 ita. Tetemeko likisha, hakuna jiwe kusalia, hakuna jiwe kubaki, hakuna jambo kwa jina la Yesu. Tetemeko likisha, hata masalia jiwe, hata kubwa kiasi gani, hata tetemeko lilipokusha, mahali alipomshika Yesu, tetemeko lilipokusha, Yesu hakukaa pale, Yesu hakukaa pale, Yesu alifuka. Ilikuwa jiwe kubwa, lakini kwa sababu ya tetemeko, ile jiwe likusalia, ile jiwe likubaki, ile jiwe liondoka. Na wewe leo ita tetemeko ili kila jiwe, kila jiwe, kila jiwe, kila jiwe liondoke asubuhi ya leo, liondoke asubuhi ya leo. Bila tetemeko hakuna jiwe kuondoka, lakini roho uwezo, unayo nguvu leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza, ikiwa ni siku ya kwanza, ukuita tetemeko, ukuita tetemeko, hakuna jiwe kubaki, hakuna jiwe kubaki, hakuna jiwe kubaki, litaondolewa, litaondolewa, litafirigishwa, litafirigishwa. Grab your hands, grab your hands, weka makofi moja kwa nguvu zako, tetemesha, tetemesha, tetemesha. Tetemeko la muhimu, tetemeko la muhimu. Unahitaji tetemeko ili jiwe liondoke, unahitaji earthquake ili jiwe liondoke, maana kuna mambo mengine ni mawe makubwa. Kwa uwezo wako hauwezi, kwa uwezo wako hauwezi. Unahitaji msaada kutoka mahali patakatifu. Raboskaya rikabarosoko kaikapakaha yatekerado makabraskaba kakekete karabasada.
Fire baba baba. Baba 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 baba. Ongeza nguvu, ongeza nguvu. Fire baba baba. Sekete. In Jesus name.
Amen.
Listen, hebu fumba macho yako, niongee na wewe binafsi. Fumba macho yako, weka mkono wako kwenye moyo. Listen to me. Niongee na wewe. Siongee na kundi, naongea na individually. Naongea na wewe. Listen to me. Kilichofunika maisha yako, uzito ulionao unajua. Kifuniko unataka kupita hiki upiti. Kaburi maana yake ni kuzingirwa. Kuna watu unahisi kuzingirwa kila kona. Are you listen to me? Huyo mtu naye ndio naongea naye siku ya kwanza ya juma leo. Wewe unahitaji kuomba maombi ya kutetemesha zaidi, unahitaji kuna vitu vitokee.
Yes.
Au unasikia, unahitaji kuna mambo fulani yatokee.
Yes.
Lazima lishuke tetemeko, ashuke malaika na tetemeko.
Yes.
Na wakati tunaomba, because of time tutaunganisha kwa sababu tunaenda kwenye maombi mengine ya wokovu. Unganisha na kuita malaika nao. Malaika aje avingirishe lile jiwe. Malaika aje. Na wakati unaomba utakiwa utembee, utasambaa humu ndani. Wote tunatakiwa tusambaa humu ndani. 1 2 3 4 5 6 7. Prayer, maombi ya nguvu ya mwisho haya. Yes.
Yes, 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 yes.
Malaika shuka. Omba malaika kuvingirisha jiwe.
Yes, yes, move up, move up, move up, move up, move up. Usitembee tu bila kutetemesha. Usitembee tu bila kuita tetemeko. Usitembee bila tetemeko. Pray, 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 pray. Samba, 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 samba. Ita tetemeko, ita tetemeko, ita tetemeko, ita tetemeko. Tetemeko alikuja jiwe alisalia na malaika anakuja kufiringisha. Malaika anakuja kufiringisha kwa sababu tetemeko alikuwepo. Kuna mtikisiko, kuna mtikisiko, kuna mtikisiko na kuwepo. Kunakuwa rahisi malaika kuja na kulifiringisha na kuliondoa. Kabazarabayano kakabararoskayama Yes, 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 yes. Yes, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Lazima ile jiwe, lazima ile jiwe iondoke, itetemesha. Malaika aje ashuke, malaika aje alifiringishe, iondolewe. Halipasi kubaki hapo, halipasi kuzuia ufunguo, halipasi kuzuia baraka yako, halipasi kubaki hapo. Ikazuia kibali, ikazuia ndoa yako, ikazuia uzao wako, ikazuia mafanikio, ikazuia maongezeko, ikazuia kibali, ikazuia safari, ikazuia promotion, ikazuia mshahara wako nyongeza, ikazuia ile visa unatafuta, ikazuia connection, divine connection. Hakuna, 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 hakuna. Somebody pray, somebody pray. Ita malaika, ita malaika alifiringishe jiwe, ita malaika, ita malaika, mwambie malaika firingisha hili jiwe iondoke. Kwa muda mrefu imefungiwa, kwa muda mrefu imezuiliwa. Sasa leo juma, leo siku ya kwanza ya juma, lazima nifufuke. Kazi yangu, biashara yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, kibali changu, fursa za biashara, kibali kimataifa, kibali kitaifa, kwa jina la Yesu. Huduma yangu, huduma yangu ifufuliwe, afya yangu, afya yangu ifufuliwe. Makarabasaya yadoskabahada kabasuka paraoskaya yakerabasaya parabasakabaha raboskalabahada. Yes, yes, yes. Malaika ifiringishe jiwe, malaika iondoe jiwe ili kufufua uje, Yesu atoke, ili baraka yake ishe, maisha mapya yaanze, kibali kilichopotea kilichozikwa kirejee, ndoa iliyozikwa irejee, mahusiano yaliyokufa yafufuliwe, mahusiano, ile biashara iliyozikwa, walijua umekufa, walijua biashara imekufa, hawakujua ya kwamba unaweza kaita tetemeko na malaika akaja akafiringisha. Walijua kwamba hiyo ndio ugonjwa wako, kwamba yule anaumwa, yule anakufa. Hawana habari ya kwamba you can call upon the earthquake and the angel of God can come. Habarabayado Ekeraboskaya. Pray, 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 pray.
Pray, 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 pray. Kwa jina la Yesu, hilo jiwe liondoke.
Yes.
Hilo jiwe liondoke. Hilo mikono. Hilo jiwe liondoke.
Oh yes.
Hilo mikono. Hilo jiwe liondoke.
Oh yes.
Jiwe lililoziba ajira.
Oh yes.
Jiwe linalozuia uponyaji.
Oh yes.
Jiwe linalozuia kuinuliwa.
Oh yes.
Hilo jiwe liondolewe.
Oh yes.
Au nisikie, hilo jiwe liondolewe.
Oh yes.
Hilo jiwe liondolewe.
Oh yes.
Hilo jiwe liondolewe. Haya, biringisha jiwe, biringisha right now.
Oh yes.
Pray, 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 pray. Biringisha jiwe. Yes.
Tumia mkono, tumia mkono, firingisha.
Yes.
Firingisha, firingisha, firingisha.
Biringisha hilo jiwe now.
Firingisha, firingisha.
Yes, yes.
Lichukue jiwe, lifiringishe.
Jiwe linalozuia usiolewe.
Lifiringishe, lifiringishe. Lifiringishe, lifiringishe.
Jiwe linalozuia promotion.
Lisukume. Maana kusukuma ni maana kusukuma.
Jiwe linalozuia usikuwe kiroho.
Kuliondoa, kuliondoa, kuliondoa.
Jiwe linalozuia maombi yako.
Raba.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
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 Pray, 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 pray.
Yes. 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 Firingisha, firingisha, firingisha. Habaruza. Firingisha hiyo jiwe.
Masa baba baba baba. English.
Firingisha hiyo lisukume.
Yes.
Lisukume liende mbali.
Yes.
Lisukume, lifiringishe. Lisibaki hapo.
Kwa nguvu.
Firingishe. Lifiringishe.
Kwa nguvu.
Tumia hasira, tumia hasira, tumia hasira.
Acha utani, kwa nguvu wewe mzee, kwa nguvu hivi. Hatubingirishi hivyo bwana. Hivi. Yes. Yes, pray. Kila jiwe linazuia opportunity. Kila jiwe linazuia fursa. Kila jiwe linazuia usifanikiwe. Kila jiwe linakufunga kaburini. Kaburi la madeni, kaburi la magonjwa, kaburi la utasa, kaburi la madeni, kaburi la masikitiko, kaburi la huzuni. Bingirisha right now, right now, right now.
Yes.
Somebody pray. Yes.
Yes, yes, yes.
Yes.
Firingisha.
Omba mpaka mwepesi.
Rikorabahato.
Yes, ba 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 ba.
Ripraboskabahato.
Yes, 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 yes.
Shekerabahato. Alibahato. Yakataraba.
Bingirisha jiwe hilo.
Raboskayaba.
Yes. In the name of Jesus.
Kanialoskaya. Tumia nguvu, tumia nguvu, tumia nguvu.
Shaka ba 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 ba.
Haya baba, lile jiwe lilikuwa kubwa, lilikuwa kubwa.
Karabasaka tarabadia baso.
Kuna watu wanachukulia mzaha, kuna watu wanachukulia mzaha, usichukulie mzaha.
Bingirisha hilo jiwe. Yes, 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 yes.
Kuna mambo mengine ni makubwa, huwezi kuviringisha kwa mkono mmoja. Tumia mikono miwili, tumia mikono miwili, viringisha, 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 tumia mikono miwili kuviringisha.
Yes. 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 Yes.
Maandiko yanasema ile jiwe lilikuwa kubwa, ile jiwe lilikuwa kubwa, ile jiwe lilikuwa kubwa.
Omba. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika.
Akaraba haya barabo.
Kuna jambo linafanyika. Kuna jambo linafanyika.
Yes, yes, Lord.
In the name of Jesus.
Yes, yes.
Kuna jambo linafanyika.
Yes, Lord. Yes.
Kuna jambo linafanyika.
Yes, Lord.
Kuna jambo Jiwe inatoka.
Yes, Lord.
Hii jiwe inatoka.
Yes, Lord.
Hii jiwe inatoka.
Yes, yes, Lord.
Hii jiwe inatoka. Jiwe!
Yes, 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 yes.
Jiwe! Jiwe! Linatoka! Linakuachia! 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 In Jesus' name.
Amen.
Listen, listen. Usiwe unakosa maombi ya alfajiri haya ambayo anaongoza mimi. Kuna kitu kila siku Mungu anakuwa anafanya kwako. Hawasikia hao watu hawa. Kuna kitu kimeondolewa. Sasa utaanza kuhisi wepesi. Hata unapoenda mahali vitu vinaenda kwa wepesi. Ule ugumu ndio unaitwa jiwe. Huo ugumu, I declare. Hiyo hardship inakuachia. Huo ugumu unakuachia. Somebody shout, ah! Listen, tunaenda kumalizia. Kabla tujaenda kuomba maombi ya wokovu. Listen. Nataka nikwambie jambo moja. Unapokuwa unaomba kwa ajili ya ufufuko na ukafika stage ya jiwe limeondoka, lazima uanze kudecree. Yesu mwenyewe akazungumza, akamwambia nenda uwaambie mimi nishaenda Galilaya yake. Akamwachia ujumbe malaika, atakayekuja hapa nishaenda. Nataka uanze kuwapa watu ujumbe kwenye ulimwengu wa roho. Mimi sio maskini tena, mimi sio hivi tena, mimi sio mgonjwa tena. Now prayer, sumbuka, sema, toa sauti, toa sauti, toa ujumbe, toa ujumbe, toa ujumbe. Unapotoka kaburini, toa message, toa message. Maneno watu hawatoi. Usifiche maneno, usifiche maneno. Toa message, message, toa message. Mimi sio yule tena, mimi sio mdaiwa tena, mimi sio mhukumiwa tena, mimi sio mtenda dhambi tena, mimi sio dunia tena, mimi sio shetani tena. Toa message, toa message, wasikie. Haya basaka tarabadia jeleketuza reibaka sakata.
Yes, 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 yes.
Toa message.
Mimi sio kuonewa tena. Mimi sio kufilisika tena. Mimi sio kuonewa. Mimi sio kufedheheshwa. Mimi sio mgonjwa. Mimi sio mgonjwa. Mimi sio kataliwa tena. Hakuna, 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 hakuna.
Yes.
Hakuna, hakuna, hakuna. Sio mtu wa kukataliwa tena.
Masa pa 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 pa.
Sio mtu wa kuachwa. Sio mtu wa kuacha tena.
Rekekekekete.
Sio mtu wa kuachiliwa.
Rakakakakata.
Sio mtu wa kuachiliwa.
Pa ba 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 sonte.
Sio mtu wa kuachiliwa.
Ila kasakata.
Akarabaduza.
In Jesus' mighty name.
Yes. Amen.